Jana unasema
Kwa masteka ya Simba Mzize anaanza.
Kweli
Hakuna steka kumzinda Mzize pale Simba.
Kuna Fredi sawa, Kublani, kuna Pa Omar Jobe.
Yaani hapo umefananisha nyanya na ndizi, kipi kigumu? Hao wote ni masteka malaini, lakini Mzize ni steka ambao tunamtegemea ndani ya taifa, sio kwenye klabu, kwenye taifa tunamtegemea Mzize.
Clement Mzize huyu huyu.
Clement Mzize huyu huyu. Si umecheki game ya juzi tulimpiga mtu michi mitatu. Clement Mzize kwa anacheza mpira kaka ambaye ndani ya mabwawa anahamisha mashine, ndani ya mabawa, ndani ya mabwawa ya maji anahamisha mashine. Kwa hiyo pale Msimbazi hakuna steka anayemshinda Clement Mzize.
Kwa wajifunze kwa Mzize.
Wajifunze hao masteka. Alafu mimi nashangaa wangekaa tuna DCM wakakaa chini wana timu ya Simba tukawapa kijana akasaidia yule kimataifa. Umeona? Steka paka leo bado ameng'ang'ania tu majina kama majina ya Madera bwana, yule yule boko kila siku. Mpira cheza na vijana, ucheze na wazee.
Ila Yanga mnaongea.
Hatuongee ni uasilia wetu, tuongee ukweli wetu aliwasilia. Mimi mwananchi na naipenda nchi yangu na timu yangu ni mwananchi. Lazima niongee ukweli.
Mara pa umechezea 2-2 tena.
Hiyo ni tofauti kilema kuvuka lami bwana.
Unasema
Hiyo ni tofauti kilema kuvuka lami bila kuvukishwa. Ushakuwa kilema kavuka lami bila kuvukishwa?
Bwana, nimekutana maneno mapya. Ni sawa sawa na kilema kufikishwa lami. Huyu ni mdau wa soka kutokea hapa Casablanca Pangani. Tumekuja kwa ajili ya Mwenge wa Uhuru, lakini pia tuko hapa kuzungumza na wadau wa mpira wa miguu kuhusiana na masuala ya soka hapa kwetu Tanzania. Bado naendelea kuzungumza na wadau tuweze kujua wao kama wao championship wanaionaje kuelekea mizunguko ya mwisho, lakini pia mechi ya Kariakoo Derby nini kinakwenda kutokea. Mengi yanazungumzwa, mengi yameongewa na watu, ila dakika 90 ndio zitaamua Kibu Denis mkandaji ama Niki Azizi Master Pasi.